Kumbe huyu komanda wa polisi hapa Nairobi region, kumbe ni Mkale huyu Bungei. Kumbe jamani Mkale, ndio maana nyeusi kama mavi ya asubuhi, ndio maana mweusi kama tako ya nyani, ndio maana mweusi kama uso ya Gachagua, ndio maana mweusi kama uso ya Ruto, ndio maana nyeusi kama uso ya Raila Amolo Odinga. Hmm? Jamaa nyeusi kama giza bwana, mpaka akitembea hata kwa usiku kwa giza, usiku na complain, boss unanyang'anya rangi yangu eh? Ndio maana roho yake inakuwa nyeusi hivyo. Na jamaa nyeusi tena amenyona kama nguruwe, tena kuna roho mbaya nyeusi. Ai, yaani Mwenyezi Mungu bwana. Hey, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ndio maana kumbe anatusumbua hapa Nairobi. Ndio maana kumbe haelewi vitu hapa Nairobi. Kumbe government ni yao. Na huu Mkale, huu president Mkale ameweka watu wake bana. Hebu angalia position zote ameweka. Ameweka Wakale, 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 kila mahali Wakale. Ule alisoma na yeye, ule alimfanya nini? Wakale. Mpaka Isaac Ruto, ule former government governor wa Bomet amepontiwa, amepewa kazi. Mpaka classmate yake sijui 19 whatever amepewa kazi. Ameweka Wakale Wakale, alafu ukacheka huku sura nyeusi huko. Yeye kazi yake ni kutukana Raila, kazi yake kuambia Raila hivi hivi, lakini government hana kitu. Amewekwa tutu kama bibi ya chief, anapiga kelele pale. Amewekwa kama bibi ya chief, anapiga kelele pale, ni kama umbwa amefungwa kwa boma. Kazi yake ni kuboeka tu, anaboekea kuku, anaboekea ndege, anaboekea hata mwenye nyumba, anaboeka tu, anaboeka tu. Ni umbwa amefungwa pale, kazi yake ni kuboeka. Anaboekea kila kitu ameona. Hmm? Anaboekea paka kuku anakaa nao hapo. Anaboekea paka kila kitu anakaa. Hiyo ndio kazi ya Gachagua au ni Gachagua au ni mtoto wa Mavi Mavi. Hiyo ndio kazi yake. Lakini hajui government inapelekwa wapi. Jamaa ameingiza watu wake kila mahali. Kumbe huu mkubwa ya polisi hapa ni Mkale. Ndio maana.